Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo bwana niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya. Nadhani unakumbuka vizuri kabisa siku ya jana bwana tulizungumza kuhusiana na the way Harmonize alivyopokelewa kama mfalme kule Uganda, lakini ukiachana tu na issue au situation ambayo imemkuta Harmonize kule Uganda, vile vile ni kwamba Harmonize bwana amefanya performance moja kali sana, ni kutokana na mwaliko ambao ameupata kutoka kwa moja kati ya wasanii ambao yuko nao karibu sana. Huyu hapa si mwingine bali ni Eddy Kenzo. Nadhani tunamfahamu kwamba Eddy Kenzo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana pande za Uganda na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Bwana, so Harmonize bwana amepata nafasi ya kwenda kuperform kama nilivyozungumza katika video iliyopita siku ya jana kwamba Eddy Kenzo na Harmonize tumeona wakiwa wanashirikiana katika vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo tumewaona wawili hawa wakiwa wanashirikiana ni kama vile katika zile ukiachana tu na kwamba amefanya collab, lakini katika zile event ambazo Harmonize huwaga anaziandaa, basi obviously huwaga anamuita Eddy Kenzo aje kuperform. Na ni kitu ambacho Eddy Kenzo amekuwa akionyesha ushirikiano wa hali ya juu kwa Harmonize. Yani amekuwa kila anapoitwa basi moja kwa moja anakuja kwa ajili ya kutoa sapoti kwa Harmonize katika matamasha tofauti tofauti, kama vile kama unakumbuka ile Afro East Carnival, Eddy Kenzo pia alikuwa ni moja kati ya wasanii kutoka nchi za jirani na Tanzania, ukiachana na wakina Roberto na wasanii wengine wengine, lakini pia vile vile Eddy Kenzo naye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wali happen katika swala zima la performance pale stejini siku ile Tabata. Lakini ukiachana na issue hiyo ya Eddy Kenzo kuwepo, lakini kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba Eddy Kenzo naye pia ameandaa festival yake kule Uganda ambayo inafahamika kwa jina la Eddy Kenzo Festival. Bwana, na amemwandalia, yani amempokea Harmonize kwa kiwango cha hali ya juu kwamba mapokezi tu ya Harmonize tokea alivyotua pale Uganda Kampala Airport, aliletewa Range Rover, yani usafiri ulikuwa ni wa kushiba, yani usafiri wenye hadhi. Aliletewa Range ambayo ina plate number imeandikwa Eddy Fest, lakini yani ikiwa inamaanisha kama vile Eddy Kenzo Festival. Lakini pia vile vile ulinzi uliimarishwa vilivyo. Waandishi wa habari walikuwa pale kwa ajili ya kupata interview na mazungumzo mawili matatu na Harmonize. Lakini pia vile vile hata katika show bwana, ni kwamba vibe ambalo amelipata kutoka kwa mashabiki lilikuwa liko off the hook, yani top notch kutoka kwa mashabiki wa pale Kampala katika tamasha hilo la Eddy Festival, Eddy Kenzo Festival kule Uganda. Lakini hayo yote tumeshayazungumza obviously katika video iliyopita, lakini kitu ambacho kimemake headline pia ni issue nzima ya outfit ambayo Harmonize alikuwa ameivaa katika tamasha hilo la Eddy Kenzo Festival. Ni kwamba mavazi ambayo Harmonize aliyavaa bwana ni kwamba alivaa singlet nyeusi, cheni yake ile ya duara ya Konde Gang au Konde Boy, lakini pia vile vile alivaa singlet nyeusi, suruali ya kijani pamoja na buti chini. Buti hizi bwana ni buti za brand ambayo inafahamika kwa jina la Florian Pro Professional au Florian Pro. Bwana, hizo ndo buti ni nyeusi ambazo alikuwa amezivaa Harmonize siku hiyo. Lakini kitu kingine ambacho tumenotice kuhusiana na buti hizi ni kwamba watu wengi sana, ukiangalia ile outfit ambayo alikuwa ameivaa Harmonize, alikuwa amematch zile buti nyeusi za Florian Pro pamoja na ile singlet nyeusi, lakini alikuwa amevaa pia na suruali hiyo ya kijani na cheni. Lakini kitu ambacho kilikuwa kime stand out zaidi katika mavazi au outfit ambayo alikuwa ameivaa Harmonize katika usiku wa tamasha hilo la Eddy Kenzo Festival ni hizi buti. Yani hizi buti zilikuwa zime stand out zaidi, yani zilikuwa zinaonekana sana, yani kila mtu alikuwa anazizungumzia kwamba ilikuwaje Harmonize akavaa buti, kwa nini amevaa buti, alikuwa anamaanisha nini, hizi buti zina thamani gani? Sasa hapo kwenye thamani ndipo mambo yakawa mengi. Bwana, tukizungumzia thamani ya buti ambazo amezivaa Harmonize, hey. Bwana, hizi buti tumezigugo faster faster tuone hizi buti za aina hii zinaitwa Firefighter Boots Hx Florian Pro, ambazo hizi buti bwana, katika website ya hizi buti ambapo wanaziuza bwana, wameandika hapa is a simple high quality flexible and robust firefighting boot for everyday use. Full description ya hii buti ni kwamba buti hizi bwana wanakuletea, unaweza ukafanywa delivery popote pale ulipo, lakini pia vile vile unaweza ukazivaa kwa ajili ya matumizi ya sana sana wanavaaga wale zimamoto, na ni buti za gharama kweli kweli, kwa sababu buti hizi bwana zinauzwa euro 240.82, euro 240.82 bwana. Tukaingia tena Google kwa ajili ya kwenda kuiconvert hii euro, hiki kiasi cha fedha za kule Ulaya, euro bwana, tujue kwamba euro 240.82 ni sawasawa na shilingi ngapi? Hivyo basi moja kwa moja tukaingia bwana kwenda kuiconvert, tukajua kwamba euro moja kwanza ni sawasawa na 2407.32 pesa za Kitanzania, ambapo euro hizo 240.82 ni sawasawa na fedha za Kitanzania ni sawasawa na fedha za Kitanzania 579,730.45. Yani hapa ni zaidi ya 579,730. Yani hivi ni viatu vya 579,000. Bwana, 570,000 Harmonize amezidrop bwana kwa ajili tu ya kuvaa hizo buti. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Ni kwamba watu wengi sana wamezungumzia hii issue ya Harmonize kuvaa buti za gharama kiasi hiki, na moja kati ya page ambazo zimeposti kuhusiana na swala hilo, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, buti alilovaa Harmonize kwenye show ya Uganda lina thamani ya zaidi ya 597,000 na elfu sabini na tisa, 579,000 bwana za Kitanzania. Huo ni mshahara wa mwezi mzima kwa wasanii fulani kule WCB. Bwana, mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaposta akasema kwamba bwana, buti alilovaa Harmonize lina thamani ya zaidi ya 597,000 za Kitanzania. Yani sio poa kabisa, huyu jamaa yuko serious na performance au show zake kuhusia kwenye upande wa muonekano na jinsi anavyoburudisha mashabiki wake. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, tunaomba uzumu hilo buti vizuri, kwanza utakuwa hujazoom vizuri. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kusema ukweli mimi ni team Konde Gang, ila nowadays mwamba kama vile anatufelisha, kila nyimbo lazima aimbe mafumbo tu, ananikera kiukweli. Next time nitaacha kumshabikia yeye. Huyu ni moja kati ya mashabiki bwana wa Konde Boy, amekuja kusema kwamba yeye hapendezwi, nadhani inavyoonyesha ame express feelings zake kwamba yeye hapendezwi na suala zima la kuwa anatoa Harmonize anatoa nyimbo alafu katika ile nyimbo kuna kupo na mafumbo kama vile anamsema Diamond na wasanii wengine kutoka kule WCB. Yeye hapendezwi na hilo swala, lakini hii issue bwana nadhani ina play both parts, yani hata pia WCB wakitoaga ngoma uaga wanatoaga vijembe kwenda kwa Harmonize, so na yeye pia uaga na replay. So ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa ana vituko kweli, kwa nini atumie fedha yote hiyo? Amekuwa kweli kilandage, amevaa mabuti ya mvua, sio viatu vya kwenda kufanyia show. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, nadhani Harmonize anatafuta sifa. Bwana, kuna mtu ambaye anaitwa Rama Boy 7302 amesema kwamba bwana, sawa, ila inatuhusu nini? Huyu amekuja kuuliza hivyo, lakini ukiwa kama mdau, hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Mtu mzima Konde Boy bwana amevaa buti la 572,000, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.